Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi? Naitwa Das Jona kutoka hapa Didas TV. Yes, na hii ni open mic. Tuna open mic na my brother upande wa pili. Yes, asante sana kwa wewe mdau ambao tayari unaendelea kutufuatilia upande wa Instagram. Pia tayari ambao usha subscribe YouTube yetu channel. Asante kwa support yako, asante kwa muda wako kwa kuendelea kutufuatilia. Bro, vipi?
Shwari shwari za huko.
Safi sana. Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mungu sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko poa kabisa ya.
Yes, unatokea pande zipi?
Ya, mimi natokea pande za Nashville huko Tennessee.
Wow. Wow, okay. Wacha nikupe nafasi ya kujitambulisha kwa wale ambao hawakufahamu unaitwa nani?
Ya, kwa ambao nifahamu, jina langu kamili naitwa Valentino Juma, na wengine wengi nadhani wananifahamu kama VJ, aka Too Cool. Ya, nadhani hiyo kwa ufupi kwa.
VJ ni nani kwa wale wasiomtambua, labda anafanya issue gani, mambo kama hayo.
Yeah, so ukiongelea VJ unakuwa unaongelea vitu vingi tofauti. Yeah, so VJ ni VJ, jina la VJ lilikuja kwa sababu mimi ni msanii wa mziki. Nilianza kufanya mziki hapa Marekani miaka ya zamani, mwaka 2011 nilianza kufanya music na jina nilikuwa natumia hadi sasa ni VJ. Yeah, ila pia jina langu halisi mimi ni Valentino. Kwa hiyo mimi binafsi kujitambulisha sometimes inakuwa vigumu sana kwa sababu nina vitu viwili ambavyo vinanibeba mimi kama mimi. Valentino ni mfanyabiashara ambaye ni mimi, niko business owner, so entrepreneur, ni mfanyabiashara mzuri sana tu, lakini VJ ni msanii pia. Kwa hiyo kuna hizo pande mbili, so yeah.
Umesema umeanza music 2000 na ngapi?
2011, 2011.
Oh, 2000, yes. Umesema umeanza music 2011.
Yeah.
Ni zamani sana.
Yes.
Nadhani hata kwa ukiangalia Kimarekani zaidi ni kama labda yes, watu walikuwa wamekuja lakini sio wengi kihivyo kama sasa hivi.
Kweli.
Yes, kwa kipindi hicho zaidi sana napenda kufahamu kwa kipindi hicho kulikuwa wasanii ambao wanafanya music mbele yenu ambao mliwakuta au nyie ndio mlikuwa wasanii wa kwanza kabisa upande wa diaspora?
Yeah. Yeah, so kwa upande wa huku kwetu Marekani, kwa Wabondo, kwa sababu mimi ni Mbondo, kwa Wabondo mimi ndo msanii na kwaga nasema wa kwanza, ila huku miaka hii ya mwaka jana nilikuja gundua kulikuwa mwenzangu ambaye yeye alitangulia mbele yangu, anaishi Arizona, anaitwa Babi.
Oh, nice. Okay.
Yeah, niligundua hilo mwaka jana kama na yeye ni Mbembe, ila zamani kwa sababu mwenye alikuwa anawakilisha mziki kwa Wabondo wote Marekani mzima, nilikuwa msanii mwenyewe tu mimi peke yangu. Kwa hiyo mimi ni mwanzilishi wa mziki wa Kiswahili hapa diaspora kwa Wabondo wote, na kama kuna mwenye anaweza claim akuje, kwa sababu mimi nilianza kurelease nyimbo zangu mwaka 2011, so 2011.
Okay.
Kama kuna mwenye alitangulia basi atasema, lakini mimi najua kwa huo mwaka, hiyo kuanzia huo mwaka mimi nilianza ku release studio music na ma albums, na hakuna msanii mwingine alikuwa anafanya hivyo. Sasa ukiuliza kama tulikuta mziki ama vipi, mziki tulikuta.
Yeah.
Waanzilishi wa mziki wa Kiswahili hapa ni Warundi.
Okay.
Yeah, so Warundi walikuwa wanafanya music ila kutokana na vitu vya kwaya kwaya hivyo unavijua, Warundi wengi walikuwa na involve sana mu vitu vya kwaya.
Walikuwa wanaimba kwaya zaidi.
Yeah, walikuwa wanaimba kwaya na mziki pia.
Wana muziki pia huu wa kawaida ya.
Yeah, kwa hiyo wazazi wao walikuwa sana na wakataza wasifanye music kwa sababu unakuta tena ni watoto wa pasta na vitu kama hivyo, walikuwa na wakataza kufanya music hicho kipindi. Kwa hiyo kulikuwa challenge nyingi sana na kulikuwa wasanii wazuri sana. Warundi walikuwa wamejiendeleza kwa kiwango kikubwa zamani, unaona, kwa sababu nyimbo zao walikuwa tayari wameziunganisha na industry ya kwao Burundi, unaona.
Okay.
So walikuwa ni watu ambao wameendelea kwa maana ya production, na sisi tukakuja jikuta tunaingia kwenye music pamoja na Warundi, wakawa wanatuproducia mziki back in the days, kwa hiyo miaka ya zamani kwenye huu mziki wetu wa hapa.
Yeah.
Yeah, so na mimi ndo legend namba moja kwanza. Lakini nakwaga nasema mimi ni kaka yao kwa vijana wao wote ambao wanafanya mziki sasa hivi, mimi ni kaka yao ambaye nafanya, nilianza mziki long time na pia ni kama mwanzilishi wa mziki vile tuseme. Yeah.
Yes, kama ulivyosema wewe ndo umeanza music na ulikuwa kama mbondo peke yako miaka hiyo.
Yes.
So labda watu wangetegemea kipindi ulianza mpaka sasa hivi maybe ungekuwa ushapiga hatua sana upande wa music.
Yeah. Yeah.
Kabla tujaenda kupiga hatua, nahitaji kufahamu enzi hizo challenge gani ambazo wewe ulipitia zaidi na kujikuta wewe ndo mbondo mwenyewe ambao unafanya music Marekani nzima?
Yeah. Kwa zamani kwanza ilikuwa fahari sana kwangu.
Yeah.
Yeah, ilikuwa fahari kwa sababu watu wengi walinijua, unaelewa? Watu wengi walinijua, nilijulikana sana. Kwa hiyo nilipata umaarufu sana kwa sababu nilikuwa peke yangu. Hicho kilikuwa cha kwanza, kwa sababu ilikuwa kama watu wote wanajivunia kuwa na mimi, unaelewa?
Yeah.
Watu wote wanaangalia, huyu naye anafanya mziki, mtoto wetu. Kwa hiyo ilikuwa hicho cha kushangaza kihivyo. Ila tukiongelea changamoto, changamoto ilikuwa moja tu, production.
Uh-huh. Okay.
Kwa sababu kuanzia maproducer, unajua sasa hivi mziki umebadilika sana. Maproducer walikuwa ndo bado wanajifunza kuproduce mziki. Kukukua videos. Mi video yangu ya kwanza tumerekodi na simu ya nani, ya na simu ya nani, kuna zile simu zilikuwa BlackBerry.
Oh, BlackBerry kipindi hicho.
Yes. Aha, mi video yangu ya kwanza nilirekodi na simu ya BlackBerry, na kuna ule mwa kamera tulikuwa nanunua ku Dollar Tree na Family Dollar.
Okay.
Yeah, ndo video yangu ya kwanza. Kwa hiyo ukiangalia hizo challenge, tulitoka mbali sana. Unaona? Ila tulifanya kwa sababu ni kitu tulikuwa napenda. Mimi kabla sijaingia kuimba nilikuwa nacheza mziki wa dance. Yeah, kwa hiyo nilijikuta mbona naweza kurap, unaona? Alafu karibu yangu kulikuwa group ya Warundi pale Syracuse, New York. Ilikuwa inaitwa B Squad.
Okay.
Walikuwa group ya watu wanne. Walikuwa tayari wana nyimbo nyingi YouTube. Nilivyowagundua nikasema mbona hawa jamaa wanaimba na tunaishi wote tu. Mbona mimi naweza nikafanya hii mambo? Unaelewa? So kwa miaka hiyo walikuwa wananitumia mimi kwenye music videos zao kwa sababu nilikuwa popular kwa sababu ya kucheza music kwenye masherehe na mashuleni. Kwa hiyo walikuwa wanitumikisha kwenye music videos za kwao. Na mimi nikasema kwa nini mimi wanachukua umaarufu wangu na kati mimi naweza nikafanya hichi. Kwa hiyo mimi nikaanza kurap. Yeah, so ndo nilipoanza kurap. Kwa hiyo changamoto tuliyokuwa nayo ilikuwa production, ila vingine vyote raha sana kufanya muziki zamani. Yeah.
Yes, enzi hizo kwa sababu umesema umetokea Afrika. Kwanza nahitaji kufahamu enzi hizo ulitokea Afrika ingo ipi?
Yeah.
Yaani pande zipi? Tanzania au wapi? Nchi gani?
Mimi nitokea Tanzania, Kanembwa.
Oh, Kanema. Okay, enzi hizo ambazo wewe ukaingia kwenye music, kuna wasanii labda walikuwa kwenye hit.
Yeah.
Ni wasanii gani ambao ulikuwa unawaangalia ambao walikushawishi sehemu kubwa sana wewe kufanya music?
Wapi sasa? Hapa ama Afrika?
Afrika zaidi, kwa sababu si ndio umetokea na umekuja ukavaa ule usika wa Kiafrika, wacha nifanye mziki ambao utaendana na mazingira ya Kiafrika, japokuwa nipo Marekani.
Yeah. Yes. So kwa Afrika kipindi kile ndo Diamond ni wa moto sana.
Ah,
Kipindi kile ndo Diamond ni wa moto.
ndo bado anatoka toka hivi.
Yupo na Wema Sepetu kipindi kile.
Okay.
Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nafanya mziki wa hip hop.
Oh, okay.
Kwa hiyo Diamond alikuwa sio mtu wangu sana eti namkubali kivile, lakini ni mtu ambaye alikuwa tu ni maarufu, si unajua tena kila mtu lazima umkubali na umpende. Ila mimi nilikuwa sikilizaga sana nyimbo hata zile za zamani zamani za kina PDQ, ukikumbuka enzi zile, na wakina Young Dee, wakina Young Killer.
Okay.
Walikuwa na, ndo walikuwa nao ndo madogo wanafanya vizuri.
Na walikuwa wanafanya vizuri sana kipindi kile.
Kwa hiyo sometimes tunawasikiliza wale, tunaona wadogo wanachana na mimi nachana, naenda kwa producer wangu namwambia, yo, sikiza hizi midundo za hawa watoto, kwa sababu sisi wote si watoto.
Yeah.
Unaona? So kipindi kile ilikuwa hivyo, yani unasikiliza hawa Young Dee wana nini, lakini kulikuwa changamoto ya uandishi wa mziki kwa sababu hip hop unahitaji kurhyme mashairi.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa nanipeleka na nasikiliza wakina Fid Q, kulikuwa wakina X Black Stars. Hizi ni nyimbo za zamani sana za Arusha ambazo watu wa sasa hawawezi zielewa mpaka ukue kwenye industry ya mziki, kwa sababu ni nyimbo ambazo ziko boring, zina yani unasikiliza kwa sababu ya mashairi sana. Ni nyimbo za zamani.
Yeah.
Yeah.
Yes, na sababu gani ambayo ilisababisha wewe kuacha music sasa? Maybe labda enzi ulizoanza na mpaka sasa hivi maybe ungekuwa umepiga hatua kabisa.
Yeah.
Nini sababu?
No, sio kwa sababu, sio mimi sikuacha mziki, ila tumepunguza kasi kwa sababu tunajua tena maisha yanaendelea.
Okay.
Mimi nilipiga hatua kwa muda wangu. Kuna vitu vingi nilifanikisha sana kwa muda wangu ambao mimi nilifanya mziki, ambavyo hata wasanii wa sasa hivi bado hawajavikamilisha. Yaani kuna pengo ambazo ni vile tu hawajajua VJ ni nani, hawajawahi kusikia mziki ulitoka wapi, unaelewa? Na wenye walikuwa walifanya nini. Mimi nilikuwa moja kati ya wasanii ambao walifanikiwa sana. Nilikuwa nimeajiriwa kufanya mziki kwenye kampuni fulani pale Syracuse. Walikuwa wanaandaa vipindi vya nani kwetu tunaita theatre.
Okay. Okay.
So zilikuwa zinahusiana na bullying, yani mambo ya nani ya bully, kubully people. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimejulikana sana kwenye ile city ambayo nilikuwa naishi. Of course nilikuwa mwenyewe. Kwa hiyo kuna mashirika alikuwa na wakiwaambia kunahitajika msanii nini na nini, wanakuja nichukua mara moja. Nikaajiriwa na hiyo kampuni, ilikuwa nanilipa pesa kila wiki. Nilikuwa napata cheki ya mziki.
Okay.
Unaelewa?
Okay.
Hiyo ni mafanikio ambayo sidhani kama kuna msanii ashagawahi kupata hela za mziki, kwa sababu mimi mziki naujua vizuri hapa kwetu Marekani.
Yeah.
Unaelewa? Lakini pia kabla hatujafikia huku kuanza kuja na chuja, nimefanya vitu vingi tu vikubwa sana. Unaelewa? Mimi mwaka 2013, 14 nilifanya collabo na Madee wa Tanzania.
Yeah. Yeah. Okay.
So ukianza kuongelea hata
Na kipindi hicho bado wa moto sana.
yeah, so hakuja kwa wasanii wengi. Of course tulikuwa kama sisi ndo tumeanza kupiga hadi hizo collabo za Afrika. Nikafanya collabo na Madee, hiyo ilikuwa 2013, 14. Tukafanya nyimbo na Madee. Nilitokea hata kwenye zamani kulikuwa hizi blogs ya Bongo 5.
Okay.
Nyimbo zangu zilienda huko.
Naipata.
Yeah, kulikuwa East Africa TV zamani hizo. Walituandika sana kwenye mambo yao ya mablogs. Tulikuwa tunapenyeza vitu vyetu hivyo. Ila pia hata mwaka 2016 nilifanya show ya ku open up na Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa Marekani, watu hawajaanza kufanya hivyo. Nilifanikiwa kufanya hivyo. Huo huo mwaka miezi kama mitatu baadaye Alikiba naye akaja tena, nika perform na Alikiba.
Okay.
Hiyo ilikuwa ni mafanikio makubwa kwa miaka hiyo ambao watu wasanii hawajakuwa wengi na hawajaanza kukua kuja hapa Marekani. Hayo ni mafanikio tuliyokuja na ni vitu tuliwafungulia wasanii ambao wakichukua njia nzuri ni vitu vishakuwa rahisi kwao wapite tu. Unaona? So ukisema kwa nini nimeacha mziki, mimi sikuacha mziki.
Yes.
Nilikuja jikuta baada ya, unajua kwenye huu mziki tuna invest sana pesa. Yaani kushoot video ni pesa zaidi ya 1000, kufanya production ni pesa nyingi tu, kwa sababu hata sasa hivi watu wanafanyia production Africa na hivyo, yani muziki inakuwa hivi. So nikajikuta niko na spend too much money, nimekaa kwa muda mrefu, nimeinvest sana hela na sijapata chochote. Nikajikuta nimeingia kwenye DJ.
Okay. Ukawa DJ.
Nikawa DJ. Sasa kwenye DJ niliingiza pesa kwa muda mchache sana.
Okay. Yeah.
Nilijikuta nimeingiza pesa kwa muda mchache. Nikasema mbona huku sasa ndo kuna kila kitu. Nikasema huku sasa ndo kuna pesa, tuna invest pesa, tunapata pesa.
Kwenye mziki tuna invest pesa, tunapata masifa.
Okay.
Sijui kama unaelewa.
Pesa zirudi yani.
So alafu pia isitoshe nilikuwa nishakuwa mtu mzima, naanza fikiria tofauti sana, unajua. Kwa hiyo nikaanza angalia huku tunaweka pesa tunapata pesa UDJ, huku tunaweka pesa tunapata sifa za watoto watoto, unajua tena masifa ya mzee.
Watoto wazuri.
Hakukuwa kitu chengine cha maana, ilikuwa tu vitu vya kawaida sana. Nikaona haviendani na mimi, ngoja kwanza nijibase kwa kitu chengine. Ila bahati nzuri nikaja jikuta nimetumbukia kwenye business, nikawa na business.
Okay.
Kwa hiyo na focus kwa business, lakini miaka 3 iliyopita hapa nyuma nimefanya makolabo huko Afrika, nimeachia nyimbo mbili tatu, ijapokuwa tupushi sana hivyo, tumeachia wakina Gaspar watusogeze. Yeah, tunaachia wakina Gaspar vijana wetu na wao wakuje kuonesha kazi zao, wafikie malengo ambayo sisi tulikuwa nataka kufika.
Ilikuwaje sasa mziki wako kuanza sikika Afrika na kufanikiwa kufanya kolabo kama ulivyosema?
Yeah.
Ulipita njia zipi zaidi?
So unajua, na ndo tatizo ambayo hata wasanii wa sasa hivi bado hawajaelewa mziki wetu unaenda wapi. Unaelewa? Na wakianza kufikiria sisi mziki wetu utaenda wapi, labda watatoboa, kwa sababu sasa hivi bado sana. Kwa sababu sasa hivi nawaona wana focus sana Nyarugusu, ambapo Nyarugusu hakuna soko ya mziki. Unaelewa? So ni akili. Mimi nilianza kufikiria, mbona nimefanya mziki, mbona hapa kwetu watu wananipenda, si ndo ndugu zangu wananipenda, wananikubali. Nikienda state city kama ya Rochester pale New York, wengi wananikubali, wananiheshimu, napiga show inakuwa fresh kabisa. Unaona? Nikasema mbona huku kwetu mbona mapema tayari.
Yeah.
Inabidi mimi sasa nitafute soko ya mziki wangu. Nikawa nafikiria sasa mimi nafanya mziki gani? Ndo maswali mtu mzima kama msanii unatakiwa uwe unajiuliza.
Kama najiuliza.
Mimi nikasema mimi soko yangu iko wapi?
Yeah.
Nafanya mziki gani? Mimi ni Mkongo, sawa? Mimi ni Mkongo lakini sifanyi bolingo. Sijui unanielewa?
Yeah, nakupata.
Mimi naishi Marekani ila sifanyi hip hop ya Kimarekani ama sifanyi R&B. Unaelewa? Nikasema mimi nafanya bongo flavor.
Yeah.
Nafanya zouk, nafanya hip hop ya Tanzania, ya bongo flavor ya muziki wa Tanzania. So nikasema market yangu inaweza ikawa wapi? Hiyo lazima iwe Tanzania. Ina maana nikipata fan base Tanzania, labda ninaweza nikauza mziki wangu kupitia zile platform. Zamani kulikuwa platform inaitwa Mukito, sijui kama unaikumbuka, hizo zote ziliisha.
Okay. Ya kitambo sana.
Mukito. Nikasema labda tupenyeze music tuirudishe hivi nyumbani iuzwe kwenye hizo platform, na tukiwa na fan base kule watakuwa na stream na kununua music yetu kule, kwa sababu hapo ukiangalia watu wetu wanaweza kushobokea vyote, wanakushangilia, lakini ukiwaambia yo nauza mziki kwenye iTunes, hawajui iTunes ni nini, haviwahusu.
Okay.
Unaona? Sasa hivi afadhali YouTube kidogo, apende asipende atapitia tu, anaangalia fresh view inapanda, ila sasa hailipi kihivyo, unaelewa?
Yeah.
Ndo akili sasa ya kusema okay, ngoja mimi nitafute sasa collab na wasanii wa wapi, wa Afrika, ngoja nitafute mid nani, tunasema hizi zamani zilikuwa blogs.
Yeah, bluffs. Okay.
Yeah, ngoja tutafute mablogs zisambaze majina yetu huko. Yaani ukiandika VJ, ukiangalia list za wasanii wa Tanzania, na mimi natokea kwenye hizo blogs zao, nyimbo yangu, news yangu, story yangu, na mimi iwe natokea hapo.
Okay.
Nikawa nasema hizo ndo njia sasa za msanii. Msanii kama utokei sehemu hauwezi julikana. Mimi wasanii wengi wa hapa wa sasa hivi hawanijui kwa sababu sitokei.
Kwa kweli.
Unaelewa? Ila ningekuwa natokea kwenye hizi online media kama hivi, ningekuwa natokea, labda watu wangesema huyu VJ ndo nani, tumkumbuke kwanza.
Yeah.
Wanakumbuka, kumbe huyu ndo legend wetu, kaka yetu bado yupo. Unaona, tunakuja tunawapa mawaidha kama hivi. Kwa hiyo tukafanya hizo collab, tukatafuta hizo connections na tukarudi nyumbani tukaanza sambaza vitu huko. Na nimesambaza vitu vingi tu. Hata sasa hivi unaona wasanii Wakina Mandi Classic wamekuja miaka ya ngapi ngapi hapo.
Sasa hapo kwenye Mandi Classic. Walio wengi walizani akina Mandi Classic ndo watu wa kwanza kuanza kuimba hapa US.
Hapana, hapana. Lakini nampenda sana Mandi. Mandi ni kijana ambaye mi nampenda sana, ijapokuwa sasa hivi ni pastor, atatusamea tunaweka jina lake huku, ila amepitia kwenye industry yetu. Kipindi wakina Mandi wamekuja na ile kipindi Mandi amekuja alinikuta bado mimi nipo kwenye game.
Au ulikuwa bado upo kwenye game?
Yes, na tulitakiwa tufanye collabo. Yes, tulitakiwa kufanya collabo mimi na Mandi. Ila vitu tu havikukamilika kwa sababu ndo muda mimi nilikuwa nishaanza na slow down. Yeah, lakini tulikuwa kweli kwenye mazungumzo na tunaongea fresh sana. Na tuliwahi kufanya show mimi na Mandi ambayo wameandaa pale Buffalo, New York. Yeah, kulikuwa show fulani hivi ya mashindano, akanishinda, akachukua tuzo pale fresh. Mimi kama kawa fresh tu, rafiki yangu mwana hip hop mwenzangu akachukua tunzo, nikasema fresh, umenikuta, tuendeleze gurudumu. Ila mimi ndo nikawa nimefade, nikaenda natuliza sasa majanga ya hip hop, wakina Mandi wakapanda, wakaja, nikawa nawaona, nikaona watu wanasema kuna wakina Martin Classic, sijawahi kutana naye, lakini wale wote kama Martin Classic anifahamu nadhani, ila Mandi tumewahi kublow, yani tumewahi kunani naye kufanya naye kazi kabisa.
Uliwahi kumeet naye ukafanya kazi pamoja show na nini?
Yeah, so Mandi hao sio Mandi sio mwanzilishi wa muziki. Mandi amekuta hata mimi nimesha toa wasanii wangu tayari wamesha kuwa wasanii wakina Ray Chris.
Oh.
Yeah, Mandi amekuta tuisha kuwa na record label, tumeanza toa wasanii wengine wameacha tu muziki, hatuwezi wataja, wamesha kuwa wameingia kwa vitu vya injili. You know? Yeah, hapana Mandi. Hapana. Sio Mandi.
Ya, walio wengi waga wanadhani wao ndo wa kwanza kufanya music. Kumbe kuna
Hapana. Kuna legend, kuna mimi wa legend ni wawili tu.
Wawili, okay.
Wawili tu. Kuna Babi, sijui kama anaitwa Babi nani. Zamani alikuwa anaitwa Babi J Mo. Zamani yupo Arizona hapo, yupo Arizona anajificha. Ila siku hizi anaenda kwa jina la Babi. Unaona? Ye ndo sasa legend. Ye alikuwa kwenye hizo grupu za Warundi yeye. Ndo maana sikujua kwa sababu Arizona kulikuwa kundi la Warundi wanafanya mziki. Warundi walikuwa wamejipanga sana, alafu walikuwa na group moja ambao wanatuma muziki yao yote kwenye YouTube, ilikuwa inaitwa Burundi Boys. Zile state zao zote wanachanga muziki wanaleta wanatia kwa hiyo platform moja. Kwa hiyo wote wanakuwa wanajulikana hivyo, na walikuwa wanapiga concert nyingi sana. Siku hizi wametulia. Kwanza Warundi sijui kama wamepotelea wapi, ndo kama sisi.
Yes, ukiangalia sasa tuzungumzie leo.
Yes.
Mziki unaofanyika leo, kuna wasanii wapya wamekuja vizazi na vizazi. Ukiangalia mziki wa kileo sasa, una kipi cha kuongea au una kipi cha kuzungumza?
Cha kwanza mimi napenda jinsi wanavyofanya.
Okay.
Yeah, ila kuna vitu sijafurahia tu. Kwa sababu kwenye sisi tuliachia mziki mpaka sasa hivi bado kuna stock, watu wamestack sehemu, yani hawaendelei, hawavuki.
Okay.
Na hiyo ni kosa sana kwangu mimi, yani wananikosea sana mimi kaka yao, ukusema ukweli. Ila sio eti wamepiga hatua, kwa sababu production ndio imebadilika, unaelewa? Maproducer sasa wamejua kutumia kompyuta, maproducer wamejua kuproduce sana, mavideographer wamekuwa wabunifu sana. Kwa hiyo nyimbo ikitoka inakuwa imeshachujwa vizuri, kulisha kwa media inaanza tumika vizuri. Nyie online media ni mko wengi. Zamani kulikuwa hakuna hata mmoja. Ilikuwa ni msanii, tulikuwa naamka saa 6 za usiku tunatuma linki kwa kila mtu Facebook. Yo uende, ya tuna share kabisa, yani Facebook mzima unajaza, yo uende cheki kesho naachia mziki wangu, una send link saa 6 za usiku, mtu amke asubuhi ana link.
Una share sana.
Ila sasa hivi Gaspar akifanya kaskendo unamuongelea. Sisi tulikuwa na maskendo zinapita kama hazipo.
So msanii ni skendo, ukitoa skendo unaongelewa, ukiongelewa na media, watu ambao wamefollow media wanamsikiliza.
Na kuzingatia ndio.
Ila sasa ya swali ni moja tu, wanafanya mziki kwa sababu ya kupata hizi sifa, kwa sababu mziki una time frame, una muda wake. Mimi sasa hivi sijulikani, ila mi nilikuwa wa moto sana, yani sana, nilikuwa wa moto sana zamani, unaona. Na kuna ukiangalia hata kwa wakubwa zetu kama Werrason alikuwa wa moto sana miaka ya 2000.
Yeah, kwa kweli.
Leo hii anatoa album watu hawasikii, unaona. Kwa hiyo muda nani, mziki una muda wake. Leo tuko na Gaspar, tuko na Avri,
Kuna Afri Simba, kuna B Justin, wapo wengi, kuna Emoda.
kuna Bini Justin, kuna Emoda. Emoda namsikia ana rap vizuri, labda atakuja chukua sehemu yangu ya kurap, you know, labda I don't know, nikirudi sijui, ila ana rap vizuri, namkubali sana na napenda gisi Gaspar anafanya mziki kwa sababu watu wanamkubali.
Yeah. Okay. Unamkubali sana, anapita kwenye njia zako, ha?
Na mi napenda mziki wewe ufanye mziki na watu wakubali. Ila sasa tuangalie tunaenda wapi na mziki wetu. Ndo sehemu ambayo mimi na walaumu ambao wadau sasa, sio wasanii, wale ambao wanakuwa wanachochea, oh, nyie wasanii mfanye hiki na hiki, wanakuwa wanaingia, yani wamepandia reli katikati, unaona. Usisi kaka zao tuko hapo, watuulize tufanye, to share ideas, tuwaambie A to Z, tulitoka huku, sasa hivi tupo katikati na mumeanza kuonesha matunda mazuri, ila sasa kunatakiwa kufanyike creativity na ubunifu, wale wasanii waanze kunufaika, unaelewa, ili sasa mziki wetu utoboe.
Okay. Okay. Okay.
Na mziki sasa huwezi toboa kama hauna market, hauna soko.
Okay.
We mwenyewe si uko mtangazaji, we unaona mziki wa hawa wasanii wetu una soko?
Upande wa soko bado kabisa.
Hauna. Sasa ni mbinu zipi zinatengenezwa ili kuwepo na soko?
Yeah.
Unaona? So kuna hivyo vitu, sio kila mtu ana uwezo wa kufikiria, ila kuna watu kama mimi. So inabidi kupatikane watu ambao watabuni strategy ya kupata soko ya mziki. Ni jinsi gani wasanii wetu watafanikiwa kuanza kupata pesa ambapo wataanza uza mziki ama kufanya mashow ama concert fulani, unaona. So kuna uwezekano watu wakuwe wanaandaa concert zao na vitu viwe kama hivyo. Hata wasanii wenyewe wasijiogope. Kama Gaspar, naona Gaspar watu wanamshabikia sana sana, you know. Ajaribu kwanza siku moja aombe ama aombe aombe wadau wenzake waangalie jinsi gani ya kusupport, aandae event yake. Ajaribu kuandaa event yake popote pale, ndo ajue kwanza nguvu yake iko wapi. Akijua nguvu yake iko wapi, tunajua jinsi gani tutamsaidia kufanya maconcert zingine. Yeah. Hiyo iko kama hivyo.
Yes, hapo ambapo nazungumzia swala la support, watu wajue njia za kupita. Yes, kuna masuala ya tunzo. Kuna tunzo za Dafesta ambazo zina push, zina support industry, zinawapa wasanii tunzo, mambo kama hayo. Yes, kabla hatujaingia kiundani zaidi, nadhani kuna comment ambayo pia na wewe ulikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Ni comment ya Nelly wangu, amecomment kuhusu tunzo za Dafesta.
Yeah. Yeah.
Akaongelea kuhusiana na wasanii kulipwa na wasanii kutokulipwa. So wewe comment kama ile, una lipi la kuzungumza kuhusiana na alichokiandika Nelly wangu kuhusiana na mambo ya tunzo?
Yeah. Kulipwa bado sana.
Bado sana.
Yeah, kulipwa bado sana. Unajua kuna kwa sababu mimi nilikuwepo kwenye event ya Dafesta.
Kwa nini?
Nilishuhudia performance za wasanii wetu. Mimi nawapenda sana na mimi napenda waendelee wasanii. Napenda wafike mbali kwa sababu wakifika kule jina langu litakuja tu kutajwa. Unaelewa? So ninatamani sana wafike mbali sana. Sasa tatizo hawajajua kuperform.
Okay.
Hawajui kufurahisha crowd, yani ile crowd ijisikie tupo kwenye event, wasanii wana perform. Hiyo nguvu hawana. Wengine ulikuwa sikia wanalalamika, put your hands in here, watu wanamwangalia tu.
Tena anarudilia mara tano tano. No, kama watu hawanani, achana nayo, utaharibu vibe yako wewe kama msanii, unaelewa? So wewe fanya kile kitu ambacho unaona kiko sawa, na pia ubunifu ni mdogo kwanza. Cha tatu, hawajakuwa na uwezo wa ku pull up watu. Tiketi haziuzwi kwa sababu ya wale wasanii watatokea, zinauzwa kwa sababu ya mbinu ambazo Dafesta wenyewe walifanya. So tukiongelea sasa Dafesta yenyewe, nilishasema wasanii bado hawajakuwa wakulipwa, unaona.
Okay.
Tukiangalia Dafesta, Dafesta ni event. Sijui kama wewe huko kwenu wenye unaishi state yenu mwishaga andaa party ama chochote, unaona. Watu ambao wanaandaa event wanakuaga naweka hela zao mezani, kukodi ukumbi, kufanya decoration na vitu vyovyote ambavyo vitatokea, unaona.
Yeah.
So kuna gharama kubwa inapita, kwa hiyo wanaweza wakamuita msanii. Sasa ukiangalia Dafesta pale kulikuwa watu zaidi ya watu 20, unaelewa?
Okay. Okay.
Na msanii yoyote awe Gasper awe nani, kwao kwa siri yao ye mwenyewe ama kwa ukote kule kwenye anaona yeye anaweza kupull up watu, aseme ameandaa event yake yeye mwenyewe, ama wakwe wajiunge wote watano wa 10, waseme tumeandaa event yetu sehemu fulani, waone kama wataenda kujaza watu.
Yeah.
Haiwezekani. Ila Dafesta tayari ni kibrandi fulani ambacho kimejitengenezea jina, lakini pia uliona ubunifu wao, wameleta Hamisa Mobetto. Uliona ubunifu wao, walifanya nani asubuhi walicheza tournament.
Okay. Yeah.
Vile vyote vilisababisha watu wawe wengi. Sasa watu hawafikirie sehemu kama kwa nini Dafesta ilijaza watu. Watu wanafikiria watu walienda jaa pale kunani kushobokea wasanii. Hapana, ni ule ubunifu ambao ulitumika kupata watu, unaona. Na Dafesta huu mwaka, I swear God, wamefanya kitu cha maana sana kumleta Hamisa Mobetto. Yeah. Na inabidi sisi Wabondo, unajua sisi tuko wajuaji sana, ndo tatizo letu. Tunakuwa tunawahi kufikiria tofauti sana na jinsi vitu viko. Tunafikiria, nilisikia wengine wanipigia simu kuniambia sijui eti kwamba kuna maushamba ushamba ilitokea pale nini. Mungu
Wewe maushamba gani ambayo kumshobokea Hamisa ama nini shida?
Eti sasa kumshobokea Hamisa ni ushamba, unaona. Nikamwambia ule sio ushamba. Mimi nilikutana na Diamond miaka ya 2016, sikumshobokea hata dakika moja.
Okay.
Ila Alikiba alikuja, jua nampenda Alikiba. Mbona nilijisahau mimi ni msanii na nimetoka kuperform.
Okay.
Nilimshobokea sana na kuimba nini sana. Na ile ni mapenzi ya mtu, kila mtu ana mapenzi yake. Na ndo ule ubunifu tunasema Dafesta ilifanya ubunifu. Wale ambao walimshobokea Hamisa walinunua tiketi zao waende muona Hamisa. Now mimi kwa akili zangu kubwa ambazo najua why Dafesta wamefanya kitu cha maana huu mwaka kumleta Hamisa. Ukiangalia page ya Hamisa kwa zile picha ambazo ameposti za huku, Watanzania wanasema mtoto wetu anawakilisha Tanzania.
Yeah. Okay.
Unaelewa? Na sisi ameenda wakilisha Dafesta Tanzania moja kwa moja. Unaona jinsi vitu vinaingiliana. Next year hatujui kama Harmonize ameona ile tukio kupitia Hamisa, hatujui Rayvanny ameona Mbosso ama hata Alikiba hata nani, hata Diamond.
Yeah.
Next year kuna uwezekano Gasper akawa kwenye kategori moja na Rayvanny, na tukamuita Rayvanny njoo uperform hapa na utakuwa kwenye stage moja na Emoda na Gasper na sijui Justin Bin. Unaona, next year kuna kwa mabadiliko tayari kwa sababu ya kitu ambacho kimefanyika huu mwaka. Ina maana wame add value, wameongeza value ya Dafesta kwa kufanya vile. Sasa watu kwa upeo mdogo wanafikiria tu wamepoteza hela nini. No, ni branding inahitaji kuwekeza sana. Unaona, zile hela wangewapatia wale wasanii wetu, hapana. Sasa wangewapatia wale wasanii wetu, ule ujumbe ungefika vipi Tanzania? Kwa ile Dafesta ingepata nguvu vipi Tanzania ama sehemu ambazo zinamfuatilia Hamisa? Azingepata. Ina maana nguvu ingeonekana Nyarugusu, kwa sababu ndo kwenye wasanii wetu wanafanya nini, wana focus.
Unaona?
Okay.
Sasa ikionekana Nyarugusu itawasaidia nini wasanii wetu? Hakuna. Lakini ikionekana kule Tanzania mwaka kesho, masponsa wakiwa wengi kwa event ya nani ya Dafesta, wanamleta Rayvanny moja kwa moja, ni benefit kubwa kwa msanii wetu kuperform pamoja kwenye stage moja pamoja na Rayvanny, kukua kwenye category moja pamoja na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny hata kataa kuwa kwenye ile category ya tunzo ya Dafesta, na anajua hii Dafesta hii imemlipa Hamisa, ni kitu kikubwa. Unaelewa? Ni akili ndugu yangu, ni akili.
Kwa kweli, yeah.
Ila watu hawawezi fikiria kwa huo upana zaidi. Inabidi tuanze fikiria, Waamerika wanasema outside the box, nje ya box kidogo, ili kuelewa mambo ya miaka yenye inakuja. Unaona? Kwa hiyo Dafesta walifanya kitu kikubwa.
Yes, yeah, kwenye hili swala la wasanii kulipwa endapo wakiitwa kwenda kuperform pale, unadhani stage hiyo itafika wakati gani zaidi?
Yeah.
Kwa sababu umesema sasa hivi bado sana, unadhani ni gani sahihi ili wao wanapewa chochote kile?
Itafika. Itafika. Afu unajua wasanii kama watanisikia na washauri wasisikilize watu ambao wanasema msiende Dafesta kama mlipo, kwa sababu wamefanya music mwaka mzima. Si Dafesta ilikuwa mwaka jana, ni kila mwaka walifanya music mwaka mzima.
Yeah.
Walifanya show wapi? We ni mtangazaji, unaweza ukawa na hii dera.
Ya kufanya show hamna, tuseme hamna
Walifanya show popote? Wanafanya show za harusi. Hivi kweli msanii ni wa kufanya show harusi?
kwenye masherehe.
Hapana. Masherehe ni kweli hiyo? Hapana. Hata huko kwa masherehe hawalipwi.
Yeah.
Nao umekuja kushowcase kwenye kitu kikubwa ambacho kinamleta Hamisa Mobetto. Mwaka kesho tunaangalilia Rayvanny, Harmonize au sijui Mbosso yuko pale kwenye nani, una perform naye kwenye stage moja mwaka kesho. Unaelewa? Hapo tayari kwenye Dafesta waliperform mbele ya watu 20, watu ambao wamelipia ticket kuja kuwaona. Kwenye harusi wanashusha brand, wanaenda perform tu kwa sababu ya fujo, unaelewa? Kwenye sherehe za wamama hivyo hivyo. Lakini kwenye Dafesta ni event maalum special kwa ajili yetu sisi wasanii, wanahabari, yani watu wote ambao wanajihusisha na industry yetu hapa Marekani. Unaelewa? Ile ndo sehemu yao.
Yeah.
Ina maana mimi ninachowashauri ni kusamanisha Dafesta kwanza, wasitie hela mbele. Wasitie hela mbele. Wasamanishe kwanza Dafesta, iwape ile nafasi. Kisha baadaye Dafesta ikipata hela inagawana hela na wao. Si ndio wenyewe wameshaitengeneza, tumekutengenezea kitu kikubwa bana. Sasa hivi masponsa wamekuwa wengi, wameanza kulipa hela kubwa, na sisi sasa tulipe ndo baada ya miaka mitatu mitano yenye inakuja. Sio lazima iwe leo, na sio lazima awe msanii ambao anahiti sasa hivi ndo apate hela. Wewe unaweza tengeneza njia na wadogo zako wakapata hela miaka 5. Tatizo iko wapi? Hakuna tatizo. Kama mimi sina tatizo. Mimi napenda miaka 5 yenye inakuja waanze pata hela. Unaona?
Okay.
Like, na sio lazima mimi nikuwe mmoja wa watu ambao watapata hizo hela, sio lazima. Unaona? Ila tumechonga njia na wao wanaweza wakachonga njia wakafikisha sehemu, na wengine wakachonga wakafikisha sehemu nyingine, na ndo mziki unaenda hivyo. Unaona?
Yes, ujumbe wako wa mwisho kuhusiana na industry ni upi zaidi?
Mziki wangu kuhusiana na industry, wakae wasanii wenzangu wote wafikirie, je, tuko napata nini kwenye huu mziki? Ukiacha sifa za mitandao,
Okay.
tuko napata nini? Na uko napoteza ngapi kutengeneza production? Unajua ukijua chenye uko napoteza ndio utaweza kukitafuta kikurudishie hela. Wakumbuke wanapoteza hela ngapi ili production nzima ikamilike. Sasa wakipata hayo majibu ndo tutafikiria kwa pamoja, na mimi nipo tayari kusaidiana na industry yetu kuhakikisha tunatafuta njia ya wapi tutauza mziki wetu. Cha kwanza tunapaswa tujue soko yetu iko wapi, tunapaswa tujue tuko nafanya mziki wa aina gani. Ule mziki wa aina ambayo unafanya ndo mziki wako. Unaona?
Yeah.
Ule mziki ambao unafanya ndo mziki wako.
Na kufanya collaboration sio ujinga, kwa sababu kuna wadau wa media wanawaambia, "Oh, usiende Tanzania unafanya collab." Sasa yeye anafanya mziki wa wapi na wapi kuna mashabiki wengi ambao wanaweza kumuingizia pesa? Wapi kwenye ambapo anaweza akaitwa? Kwa mfano Gasper angekuwa na hiti Dar es Salaam, angeitwa Dar, anaenda fanya concert kwenye nani, tukio la Fiesta labda si atalipwa? Ila sasa yeye anapenda ajulikane. Kwa mfano kwenye tulitoka pale mkempu ya Nyarugo, unaona? Je, pale kuna mtu ataweza kumuita Gasper kutoka Marekani aende perform pale?
Sio rahisi.
Na haiwezekani, si unaona? So unapaswa ujiulize soko yangu iko wapi na wapi kwenye napashwa niteke wale watu. Ujue soko yako iko wapi na uteke wale wateja wako. Unawateka vipi? Unafikiria njia za kuwateka, aidha ufanye collab ama utengeneze production inaendana na ile hadhi ya mziki wao. Vitu viko wazi, njia za Diamond zote zinajulikana. Alifanya kolabo nyingi za kupoteza hela zake kwenda hapa na Nigeria, kila siku tunamuona. Matunda yake yapi? Leo ni msanii mkubwa Afrika mzima. Unaona? So hizo ni technique moja. Alijua pale Tanzania ameshajulikana. Ili kujulikana Afrika anapaswa ajulikane Nigeria, kwa sababu ndo kuna watu wengi na ndo mziki una hit Afrika. Akaenda fanya kolabo karibia na wasanii wote wa Nigeria Diamond alifanya. Sasa hivi Nigeria wanamfahamu, lakini hawajui wasanii wengi wa Tanzania, lakini yeye wanamjua kwa sababu ameteka ile soko na ikamsaidia kupenya hadi Afrika mzima. Diamond ni number one Tanzania mzima na Afrika yupo miongoni mwa wasanii wakubwa. Tukifikiria hivyo sisi kama wasanii wa hapa Marekani, tujue soko yetu tunahitaji wapi, tutafanikiwa. I'm sure about that.
Yes, niseme asante kwa muda wako. Yes, watazamaji, wafuatiliaji wa Didas TV, mumemwelewa na mumesikia ujumbe wa VJ. Kama alivyosema, yeye ndo mbondo wa kwanza kuanza music hapa US. Kama unabisha, fanya mchakato, fanya research, utapata majibu kamili. Tukutana kwa wakati mwingine, nafasi ikipatikana tena.
Shukrani, hakuna shida, tutakutana, tutapambana. Mtu yoyote akisema yeye ndo wa kwanza kuanzia 2011 aoneshe kazi zake, kwa sababu zangu zipo YouTube za hiyo miaka na ziko kwenye platform nyingine nyingi za zamani zenye wengine hawajui. Tutazileta, tunaonesha nani nani legend hapa, na ndo mimi kaka yao, ila siko tena kaka yao kwa mziki tu, niko hapa tayari kutokana na kampuni yangu kuwasapoti vijana wote ambao wako tayari.